ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسط يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nachukua fursa hii karimu kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mukaddima niloanza nao, kibarul ulama wanamsifu mtume wetu, wanasema nabiyan atahu Allahu shajaata Musa. Mtume wetu ni mtume ambaye zile nguvu alizokuwa nazo Nabii Allah Musa alipewa. Na kweli Nabii Musa alikuwa na nguvu, uwezo wa kubeba kitu kitakachobebwa na watu 10 na ziada, akibeba peke yake. Lakini kwa nguvu zake siku moja alishawahi kumpiga mtu dharba wahida, fawakazahu Musa faqadha alayhi, ngumi moja kaua mtu. Ina maana ngumi moja ya Nabii Allah Musa ni sawa na ngumi za watu 10. Na nguvu hizi alikuwa nazo Mtume Muhammad. Katika vita vya Khandaq, masahaba walishindwa kulipasua jiwe, akasema ana nazilun, niachieni mimi. Akapiga likapasuka pasuka vipande, akasema tushaifungua Kisra, tushaifungua Sham. Wa shafaqata Harun, hata ule upole wa Nabii Allah Harun kapewa mtume wetu mpenzi. Nabii Harun alikuwa mpole, na mtu mpole ni mtu mzuri, na sifa yake kubwa au taito yake alikuwa akipendwa na watu wake. Hata mtume anakwenda Isra wal Mi'raj, alimuona mtu amezungukwa na watu akiwapa simulizi. Aliuliza yule nani? Akaambia yule ni mtu anayekubalika na watu wake, anayependwa na watu wake.
Upole wake, busara zake zimesababisha apendwe. Hata siku alivyokufa watu walimtuhumu Nabii Allah Musa, umemuua we ndugu yako Harun kwa sababu sisi tunampenda, kwa sababu sisi tunampenda. Hata siku hizo Nabii Allah Musa alikuja akamkamata ndevu zake Nabii Harun akimkemea, ya Harun, ma mana'aka idh ra'aitahum dallu, Bani Israeli mpaka wanafanya vitu kama hivi, umekaa hata huji kuniambia, huruma zako zimepitiliza, zimevuka mpaka. Akaambia, yabna ndugu yangu, waliniambia nikusubiri uje tuamue, na ningekuja kukufuata mambo yangekuwa mabaya zaidi. Wa azmata Suleimana, na azama utajiri wa Nabii Allah Suleimani pia alipewa mtume, lakini azama ya bwana mtume haikuwa pesa. Warawadatuhu aljibalu an takuna laka dhahaban, aliulizwa unaonaje milima ya Maka iwe dhahabu upate kutumia? Hajakubali, na angekubali angemshinda Nabii Suleiman. Maana Nabii Suleimani hakuwa na milima ya dhahabu. Na leo hutuba ya leo tutaizungumzia dhahabu insha Allah. Lakini mtume asema uridu an nakuna nabiyyan ajuu yawman fa adhkuru Allah wa ashbau yawman fa ashkuru Allah, nitaka niwe mtume ambaye leo kidogo nakula nipate kumshukuru Allah, kesho njaa kidogo inikumbushe akhera na kaburi nipate kumkumbuka Mola wangu. Wa iqdama Daud, hata zile nguvu na ushujaa wa Nabii Allah Daud alipewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nabii Daudi alikuwa na nguvu nyingi na alikuwa anaweza mapigano, na mtume pia hivyo hivyo alikuwa hivyo hivyo. Wasema kana yatakaddamu aljaish, katika vita sio kwamba alikuwa analindwa, yeye ndo alikuwa akikaa mbele, bali mara nyingine masahaba wanahitaji ulinzi kwake. Sayyidina Ali anasema idha laqiya qaumu qauma washtadda alba'su iltaqaina bi rasulillah, hali ikiwa ya hatari vitani, wote tunajificha nyuma ya mgongo wa Mtume Muhammad. Umeona kiongozi wa mfano huyu. Alafu sema wallahi ma raaina ashja'u nnasu minhu, tunaapa hatujawahi kumwona shujaa kama Mtume Muhammad. Hata kutembea kwake. Siku moja Amir al-Mu'minin Umar alimuona sahaba anatembea kama mgonjwa mgonjwa, lakini si mgonjwa. Akamuuliza, abika wajaa, unaumwa wewe? Una homa wewe? Akamwambia hapana, mimi mzima. Kwa nini unatembea hivi? Akamwambia walakin namshi ala al-ardi hauna, natembea kwa upole kama Mungu alivyoagiza katika ardhi. Kidogo Umar amtie bakora, akamwambia Waislamu hawatembei hivyo, na Mtume alikuwa hatembei hivyo. Mtume alikuwa akitembea kayansab au kayansub min aljabal, tafikiri anashuka kwenye mlima, ndio alipokuwa akitembea. Hakuwa lazy lazy, alikuwa mtu stronger, lakini pia na ustronga wake sehemu ya upole humpandishi Mtume, na sehemu ya ukali atakuwa mkali. Alikuwa kila hali ya kifiti Rasulullah. Wa bawasata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayub, kila mtume alopewa kabla yake na yeye alipewa. Waislamu, kama tulivyotangaziwa maudhui ya leo, mambo matano ni sababu kubwa ya kuondosha ufukara. Mambo matano yenyewe ni kazi tano. Ad-dunya mazra'ul akhirah, huwezi kuipata akhira, sharti kwanza uipate dunia, na hii dunia Ndiyo shamba la akhera. Na katika vitu ambavyo itakiwa vifukuzwe kwa haraka sana ni ufukara pamoja na umasikini. Ufukara na umasikini, ni yupi maskini, ni yupi fakiri? Maskini ni yule ambaye ilikuwa apate angalau 10 kwa siku atekeleze mambo yake, lakini anapata 7, anapata 9, anapata 2. Ama fakiri naye ilikuwa apate 10, lakini apata 1, saa nyingine hapati kabisa. Na huu ufakiri huu ni kitu hatari zaidi. Ukiupata ufakiri una dalili mara moja kuharibu na dini yako. Katika dua alizokuwa akiziomba Mtume zamani, alikuwa akimwomba Allah amweke mbali na ufukara. Alikuwa asema, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl, mwisho a'udhu bika minal faqr wal kufr. Angalia hata maneno kama anafanana, faqr, kufr, ufukara, ukafiri. Innal faqra yahdi ila al-kufr. Kwa sababu mtu akiwa fukara, ule ufukara unamuita kwenda kukufuru. Mwanamke anaweza akawa muhajabati mzuri, khafifa, walia, taqiya, sharifa wa nguvu, lakini akatoa hijabu zake, anaingia loji kwenda kuziniwa, kutafuta luqmatul aish, tonge. Huo ni ufukara. Tuna maustadhi wangapi mutashaddidin, mutamassikin, wako vizuri katika dini, akija hapa kwenye mimbari ya tari, siku mbili tatu kanunuliwa mara na chama, siku mbili tatu mara ataka kurtadi, siku mbili tatu kaiba pesa za msikiti. Yule yule ustadhi unamkuta kasino anacheza kamari. Ufukara. Misikiti inashindwa kuwa na maendeleo sababu ya ufukara. Ufukara si dini. Ndio maana ukitizama kitabu chetu kipenzi cha Qur'an, sijaona mimi, labda nyie, hakuna hata sehemu moja Allah Jalla Jalal ameahidi waumini kupata ufukara, isipokuwa Ibilisi ndani ya Qur'an, inna shaitana ya'idukum al-faqra wal-fakhsha, ni promisi yake ufukara. Mmoja wa wanawazuoni anasema, lau kana al-faqru shakhsan laqtulanna, ufukara angekuwa mtu fulani ningemmaliza. Angalia usemi huu unasema, bil ilmi wal mali yabnu nnasu mulkahum, kwa elimu pamoja na mali change ndo watu wanajenga dini yao, taifa lao, nchi yao, Uislamu wao, maendeleo yao. Lan yubna almulku biljahil wal iqlal, taifa, Uislamu na mambo mengine hayawezi yakaendelea kwa ujinga na umasikini. Hasa Waislamu tutafute elimu kweli kweli, tutafute mali kweli kweli, mida mtuziwe za halali. Tukipata elimu na mali, kwanza tutaweza kujiongoza wenyewe. Hapa si shauri moyo, si sehemu ya biashara. Basi nipeni masikio ya moyo, tushauriane, tushauriane, kwa sababu dunia ikiwa ina utulivu wa sawasawa na mambo mengine yatakwenda vizuri biidhnillahi alkarim. Uislamu wetu mnavyouona unaweza ukaenda bila ya pesa, lakini Uislamu unahitaji pesa sana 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 sana. Arkanu Islam, nguzo za Kiislamu zingine hazisimami mpaka pesa. Kuna watu hatutoi zaka, kuna fadhila kutoa zaka. Sasa huna hela, utatoa wapi zaka? Zamani kwenda Maka milioni 7, sasa hivi karibia milioni 16, utapata wapi? Kiwanja huna, utaenda Maka we? Kwenda nako Maka ni haja na ni hoja muhimu. Zote hizi zinahitaji change, zinahitaji pesa. Angalia milioni ngapi zimeingia hapa msikitini kutekeleza ibada ya sala tu, nguzo hii. Angalia sehemu ya mwanzo ya msikiti juu huko, tukikupa wewe peke yako ujenge, huna, na kama unacho unaweza ukafilisika, ndo akiba yako. Makapeti hayo pesa zake, Bado kuna kisima, bado pesa si kitu cha kupuuza. Tuwahurumie wale watu ambao wanasema mali ni mtihani mkubwa, ni balaa. Kweli mali ni mtihani, lakini hawabainishi ni mtihani kiasi gani, na wanaitafsiri mali katika njia kwa hakika si sahihi. Sasa tumekuja hapa duniani, maneno mazuri yanasema, itafute dunia yako kana kwamba unaishi milele. Yashikilie maneno hayo, lakini iandae akhera yako kana kwamba utakufa kesho. Work hard, pigana. Wazungu wasema life is war, maisha ni vita. Wewe umeiandaa dunia yako, umeitafuta kama unaishi milele. Maana ya kuishi milele ina maana Muislamu awe na kitu kinaitwa tawil al-mada, mtizamo wa mbele wa mbali, uwe na future za mbali kabisa. Usijifikirie wewe peke yako. Wazungu wanamfikiria mpaka mjukuu, kitukuu, kilembwe, kilembwe kiza. Biashara tano tukizifanya, na hizi biashara ya lalasaf ndo wamezikamata Waislamu, lakini kwa sababu mambo ya mali hatuyaweki mbele, hata akija mtu ana mali zake msikitini hatuwezi kufaidika naye. Mtu ana mali, ilikuwa sasa ndo pa kushikana mikono hapa, kunyanyuana, lakini kwa sababu hatujakaa hivyo, atatoka nje ya msikiti, ataenda kufadhili misi, ataenda kufadhili mipira na kadhalika na kadhalika, hatupati faida naye. Kumbe i'tisam, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kushikamana katika dini ya Mungu. Dini ya Mungu ni zile nguzo tano, na zile nguzo tano zote kila moja inatufanya kuwa kitu kimoja sote sisi. Nguzo ya mwanzo ni shahada, ukiitamka hatuna tofauti baina yetu. Lakini nguzo ya pili ni sala, tukisali wote tunakuwa kitu kimoja. Kuna nguzo ya zaka, ina maana tajiri akija hapa msikitini amtizame Muislamu hohehahe ni nani, fakiri ni nani. Kuna baadhi ya watu ukimpigia mahesabu ile zaka yake bilioni, trilioni na kuendelea, itakiwa akupe wewe Muislamu mwenzie wewe, ili uanze kuzungusha mwakani umetoka hewala, saidia mwingine. Hukutoka basi akuwezeshe tena, ili Waislamu wote wawe na hali nzuri, alafu wengine wasiokuwa Waislamu ndo watuhitajie sisi. Sasa kuna mambo matano au kuna kazi tano za nguvu Muislamu itakiwa apigane nazo. Sisemi kwa nia mbaya, lakini wanasema hivi, kuajiriwa ni hali ya kawaida sana, na mara nyingi Waislamu kuna vitu hawana. Miongoni mwa vitu hawanaga mahabusu, lakini pia kazi za Waislamu ni business, sio employed. Asilia yao wengi ni biashara. Biashara, masahaba wengi wamefanya biashara sana. Si unajua hakuna kutumikia mabosi wawili kwa wakati mmoja. Wataalamu wa kutafuta wanasema kuajiriwa au kuwa kibarua ni usingizi mzito ambao umelala, siku ukija kuamka utakuwa ulali tena. Umelala kweli katika kibarua chako. Mpaka hivi sasa umeajiriwa una miaka 30, hata kwenda kusali mpaka uombe ruhusa, mpaka bosi akwambie chagua mawili, unataka kazi, unataka sala. Bosi, mimi nataka vyote, chagua kimoja. Kama unataka sala nenda hapo Songea, usirudi. Kwa sababu Muislamu maskini ameajiriwa, ukiwa una msimamo unakwenda na kazi unaachishwa. Hewallah hewallah, huna msimamo basi unakuta kuna baadhi ya watu Ijumaa ya leo ameshindwa kutoka kwa sababu tajiri yake Pita kamzuia kwenda msikitini. Huu wote ni ufukara hatari sana, hajiwezi. Na kuna watu hawasali jama, akirudi isha ndo anaunganisha sala zote kwa sababu kazini anazuiwa kutoka. Lakini kitu cha pili wanasema na kamshahara unakopewa, kale kamshahara unakopewa pia ni sumu inakuua kidogo kidogo. Kuna mishahara mizuri, mingine ya hatari.
Kwa mwezi unalipwa 30,000. Unapigana unalipwa 100,000, 150,000 kwa mwezi. Hivi sasa una miaka 80, unasema alhamdulillah, mimi nafanya kazi nalipwa 150,000, hata kiwanja huna. Ukishaipokea ile 150,000, ukitizama yote inaishia kwenye madeni. Hapo umekopa kilo 2 za unga, mwisho unabakia sifuri ya daini. Huna kitu, huna future, na Muislamu hatakiwi kukaa hivyo. Sasa kuna baadhi ya kazi ambazo watu wakizifanya kwa sababu ya dunia yao inawezekana na kubadilika kabisa. Kazi tano hizi, na hatuwezi kuzitaja zote leo, tutataja moja tu au mbili tu. Na hizi kazi zina asili na sisi, na ni kazi za Waislamu. Wanasema kazi ya mwanzo katika ulimwengu huu ni kazi ya kuifukua ardhi, linakura khairatiha, ili tupate kula kheri za hiyo ardhi yenyewe. Ndani ya ardhi Allah ameweka madini, na huu ni utajiri mkubwa. Madini ni biashara za Waislamu, na madini katika nchi hii yamejaa, bali sisemi hivi, karibia nchi zote za Waislamu zina madini ya tari, lakini wananufaika wasiokuwa Waislamu, na madini ndio maisha. Simu mnazopiga madini, maiki hizi mikrofoni, samaa, sauti, madini. Angalia ile saa karibi, saa ile mishale, ile nakshi nakshi, madini yale. Angalia makomeo, makufuri yanawaka, madini yale. Angalia dhahabu anazovaa kina mama, yote madini. Vitu vingi, tiles, ceramic, hizi marumaru hizi zinawaka waka, hizi zote madini. Kila unachokigusa ni madini. Katika siri za dunia, biashara ambayo sio kutafuta ugali, sio kuuza kigenge tu, biashara za kiume, biashara za kufika mbali, biashara za kuubeba Uislamu. Ndugu yangu Muislamu, madini. Kumbe ndo maana Allah akamwambia Mtume, warawadatuhu aljibalu antakuna laka dhahaban. Tuseme tu Allahumma hawilha ila dhahabin, bila kuchimba. Muhammad, unaonaje hii milima yote dunia nzima tuibadilishe iwe dhahabu, utumie? So ni biashara kubwa sana. Nabii Allah Suleimani alikuwa katika majini wako sampuli mbili, kuna wanaoitwa bannaun wa ghawas. Kuna majini walikuwa spesheli kumjengea majumba anayoyataka, lakini kuna wengine ghawas, kazi yao kuogelea katika ardhi na kumtolea kila madini. Biashara kubwa sana hii, utajiri mkubwa. Ngoja nikutajie hadithi moja ya Mtume afu tuichambue kidogo kidogo, tutafika. Lakini pia tutaelezana tunaanzaje biashara kama hizi, na lengo letu sisi Waislamu yote tunayafanya kwa kuiandaa nyumba yetu ya akhera. Uislamu na ufukara si mambo yake. Allah akituita tu kwa jambo la dharura, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tuminuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah, alafu anaanza bi amwalikum wa anfusikum. Hata kuipigania dini inahitaji mali, na Mtume mpaka leo dini imetufikia vizuri, walomzunguka wote Allah alimuunganisha na watu wenye power, wenye mali. Nikisema madini sibahatishi. Sayyidina Uthman ibn Affan, mkwewe Mtume mara mbili, hafidh wa Qur'ani hatari, malayin almuslimin, biashara yake ilikuwa kuuza dhahabu. Alikuwa na maduka 7 ya dhahabu, maduka 7 ya dhahabu. Inakuwaje watu wanatoka mbali wanakuja kununua kwetu dhahabu hapa, na sisi wenyewe tupo, hatuwezi kuchimba, hatuwezi kutafuta? Na kwa nini Waislamu? Make nikwambie kabisa, nimalize, nenda mgodini, wachimbaji wengi ni Waislamu, lakini hawapeani connection. Atatafutwa Joni, atapewa connection. Mtume anasema malakul ardh kullaha arba'atun au malakud dunya arba'atun, waloimiliki dunia kiuwezo, kiutajiri walikuwa wafalme wanne, mu'minan wa kafiran, waumini wawili na makafiri wawili. Fa amma almu'minan, waumini wawili, Walokuwa matajiri biashara zao zilikuwa ndo hizi. Tajiri wa mwanzo anaitwa Dhulkarnain. Dhulkarnain nimguse kidogo kwa sababu Ijumaa tunakuja, ngoja nikwambie biashara ya madini alipataje. Wanasema kuna mzee mmoja anaitwa Kahtan. Huyu mzee ni mwana wa chuoni, alikuwa na elimu kubwa sana mzee Kahtan, na katika elimu yake alikuwa na elimu ya mambo ya anga haya. Katika tafiti zake kuzifuatilia anga, akaona jambo, kuna nyota, na ile nyota kule katika anga itakuja kushuka. Hiyo nyota itakaposhuka tarehe fulani, mtu akibahatika kukutana na mke wake atapata kumpata mtoto wa maajabu. Akaiandika kwenye mlango, kwenye mlango wake ile tarehe, akisubiri ile tarehe ilipofika, akamwambia mke wake, leo kuna kudra ya Mungu, kuna nyota. Unaona Waislamu hata mambo ya anga haya. Ndio maana pale kwa Sheikh Muhammad Ayubu Tanga, kila mwanachuoni alikuwa akisomeshwa haya mambo ya juu kweli kweli pale. Basi kupitia jambo hili akaambia mkewe, leo kuna nyota itakuja, kama hesabu zangu zimeenda sawa, ni elimu tu hizi. Sasa hii nyota we kaa nje itizame, ikidhihiri tu hebu fanya haraka, njoo ndani, kaa pale, kuna baridi Masri hiyo, washa moto. Yule mwanamke akawa amekaa pale, amewasha moto, anatizama juu. Jirani yao kuna mzee mmoja anaitwa mzee Malakan alayhi salam. Akamuona yule mama yuko pale anaota moto, akamwambia mke wake, jirani yetu kuna nini? Taweza tukakaa hapa, kumbe kuna matatizo kule, hebu nenda kamuulize saa 8 usiku. Alipofika pale akamwambia, mume wangu kanituma, kuna nini? Mbona leo unakesha nje? Akamwambia, mume wangu kanituma jambo, kaniambia nitizame juu, kule juu kuna nyota leo itakuja, na hiyo nyota ikija itakuwa 1 2 3. Ambia tamamu. Haya basi mimi naondoka, nikajua mna matatizo. Akaondoka zake. Alipofika akamwambia mumewe, eti anasubiria nyota. Akamwambia ndiyo, mzee Kahtani mwanachuoni mkubwa, kama amekosea hesabu haitokuja nyota, lakini wallahi kama amepatia, ikishuka kweli kutakuwa kuna jambo zito, atapatikana mtoto mzito. Na wewe nakupa kibarua, kaa sehemu yako, tizama ile nyota, ikishawaka njoo. Mama wa pili naye akatoka, lakini yeye hakuwasha moto, amekaa pembeni, kuna baridi kama nini. Lakini wakati wanasubiria, yule alowasha moto akapitiwa na usingizi. Yule ambaye hakuwasha moto mara akaiona kweli ile nyota, akatoka mbio, akaenda moja kwa moja mpaka kwa mume wake. Mume akamwambia, njoo sasa, unasubiri nini? Wakakutana na mimba ikatunga. Yule wa pili naye akiwa anasubiria, baadaye akaamka akaiona ile nyota bado haijaondoka. Akaenda mbio haraka haraka, akaambia mume wake, nimechelewa, kumbe ilikuja nilishikwa na usingizi. Mzee Kahtani akamwambia, si neno wala hakuna shida kabisa, hakuna tabu, hakuna dhiki, tumechelewa tu zile fadhila za mwanzo, lakini njoo. Basi wote wawili wakapata mimba na wote wakazaa, na wote waliozaliwa walizaliwa wote watoto wa maajabu. Mzee Malakan ambaye mkewe aliona mwanzo alimpata mtoto ambaye alimiliki akhera yote, ndo anayetawala, na huyo alikuwa akiitwa Balion ibn Malakan, au muite Baliya ibn Malakan ibn Fihr ibn Arfakhshad ibn Iram ibn Sam ibn Nuh, au muite Abul Abbas, au muite Sayyidina Khadr. Sayyidina Khadr ni mtu wa maajabu. Alisimama sehemu imekauka ikawa kijani na rutuba, akipita sehemu nyayo zake zinatia rutuba. Sayyidina Khadr ni wa maajabu. Lakini mtoto wa pili naye alimilikishwa dunia nzima katika wale matajiri wanne, anaitwa Dhulkarnain. Maana yake, maajabu yake, Dhulkarnain ana mambo makubwa sana. Alikuwa na kofia hatoi, kwa sababu akitoa ile kofia Unaona ana pembe mbili. Sasa nakupa kipengele cha mwisho, alafu wiki ijayo tutakuja kuanzia hapa. Hawa mabwana waliandaa jeshi la askari milioni 60. Walimwomba Allah awape uhai mrefu. Dhulqarnain na Khidr, baadhi wanasema ni ndugu, lakini baadhi wasema walikuwa majirani. Wakapigana jihadi. Dhulqarnain akamfanya ndugu yake Khidr waziri wake. Tumwombe Mungu atupe uhai mrefu. Wakawaomba malaika, malaika wakaenda kuwaombea, jambo likapita. Wakaambiwa, sikilizeni, cha kufanya nyinyi mtapata uhai mrefu, lakini tuelekee upande wa magharibi. Huko magharibi kuna dhahabu za hatari, huko magharibi kuna utajiri wa hatari. Inshallah njoeni pamoja na mimi wiki ijayo, kwa sababu wakati wetu hauruhusu tena. Tutaendelea hapo na tutakamilisha biashara zetu tano hizi. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallahi ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati wa qudusihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami' al-Qur'an amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, wa ala asadillahi ghalib imam al-mashariq wal magharib amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala waladihi sayyidayni Abi Muhammad al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn, wa ala ummihima az-Zahra al-Batul, wa ala ammayhi al-mu'azzimayn 'inda Allah wan-nas al-mutahharayn min ad-danas wal-arjas Abi Ammara al-Hamzah wa Abi al-Fadl al-Abbas, wa ala baqiyati al-asharati al-mubashshara alladhina bay'uhu tahta ash-shajara, Talha al-Fayyaz wal-Hawari az-Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa 'Abd ar-Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir, ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yawm ad-din. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din wakhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin.